Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sports Club kilielekea jana kuelekea South Africa tayari kwa mchezo wa pili wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe mchezo wa kwanza ulichezwa katika uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar, ambako Simba Sports Club aliibuka na ushindi goli moja likifungwa na Jean Charles wa dakika ya 45 plus 5 za nyongeza. Simba Sports Club atakuwa na kazi nyingine huko kumenyana na vijana kutoka South Africa, wengine wanaoita makilikili hawa, kuhakikisha Simba Sports Club anafuzu kuelekea hatua inayofuata, yani fainali. Kila mtu aliyopo Tanzania, ndoto na matumaini ni kuiona Simba Sports Club ikifika hatua ya fainali. Mara ya mwisho Simba kufika fainali ilikuwa ni mwaka 1993, ambapo wengi wetu, hata mimi ninayezungumza, huenda tulikuwa tujazaliwa au hatukuitazama Simba ikifika hatua hiyo. Pema leo hii shirikisho la mpira CAF na wenye mchezo Stellenbosch wametangaza rasmi uwanja utakaotumika katika nusu fainali ya pili ambao ni Moses Mabhida kutumika katika nusu fainali au katika mechi ya marudiano na Simba Sports Club. Ni deni ambalo analo mnyama Simba Sports Club kuhakikisha anafuzu kuelekea hatua ya fainali ili kufanya nyoyo za Watanzania waliobaki huku kuendelea kufurahia. Kwingineko, mashabiki wa Young Africans wamekuja leo hii juu akija juu akilalamikia kunako ndege waliopewa Simba Sports Club na Mama Samia, wakisema huku ni kuchezea. Utani wa jadi umeendelea wakimbeza zaidi. Hata leo katika press ya Ally Kamwe alizungumza kunako vitu ambavyo ni utani wa Simba na Yanga, akisema kwamba kuna vitu klabu nyingine haviwezi, ni Yanga pekee, kama kupeleka basi au ndege mashabiki kwenda kuipa support timu yao nchini South Africa. Akiyazungumza hayo Ally Kamwe Shaban ni kuendelea katika utani wa hapa na pale. Msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali ameendelea kuwasisitiza mashabiki kuwapa amani na moyo na utulivu kwa wajiamini kwamba Simba Sports Club lazima itue fainali, lazima wafike fainali. Ameendelea kuwasisitiza na akiwapa nia hiyo. Maneno haya ameyazungumza katika press yake aliyoifanya katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea South Africa siku ya jana, na baadaye the same alipoendelea kuhojiwa na vyombo aliendelea kuzungumza maneno hayo hata alipotimu South Africa. Baada ya kuulizwa na baadhi ya watu huko South Africa, ameendelea kuwapa moyo na akisema kuwa kwamba Stellenbosch ni timu ya kawaida tu na haina mashabiki. Wameendelea kujiimarisha wakisema kuwa South Africa wao watakuwa wengi na wana mashabiki wengi zaidi. Hivyo amewasisitiza mashabiki kutoka sehemu mbalimbali waweze kuujaza uwanja ili waweze kumkaanga tena Stellenbosch, akiahidi kuwa ushindi ni lazima. Alisisitiza kunako mashabiki wanaombeza zaidi mchezaji wao Jean Charles Ahoua aliyekosa nafasi ya wazi dakika za jioni, akikiri kuwa kila mtu anafanya makosa. Alitolea mfano kuwa kuna mastaa wakubwa duniani walio kukosa nafasi nzuri na adhimu kama hizo, tena wengine walio kukosa kubwa zaidi kuliko hata kosa nafasi kubwa na nzuri zaidi kuliko hata aliyoikosa Jean Charles Ahoua katika mchezo wa kwanza na Stellenbosch katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hata hivyo, tajiri wa timu Mohamed Mo Dewji na alisisitiza kunako swala zima la kumpa mkono Jean Charles Ahoua aliyekosa nafasi, huenda ndiye chaguo la kocha Fadlu, kocha wa makocha. Wengine wamezidi kumbeza kocha wakisema kuwa hana uzoefu, alikuwa kocha msaidizi tu, hivyo anavyofanya bado hatofika mbali. Yes, kwenye kipaza ni Hassan Sadamu, hii ni Mtitu Media. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you and stay.